Wakongo, yani wacheze timu kama Mayele. Unajua Mayele, Yanga ndio umemfungulia dunia timu ya taifa. Yaani Mayele alipokuja hapa amewasha moto akiwa Yanga, timu ya taifa ikaanza kumpa nafasi.
Mm.
Akaanza kuingia kutoka benchi, huyo yupo Piramidi anafanya vizuri, lakini historia yake unapoizungumzia unahitaji Yanga. Ndio maana nimekwambia Yanga imempaisha Pacome. Amini nakwambia, yani angekuwa anacheza kwao asingeweza kuitwa. Lakini kuja kucheza Yanga kwa sababu yeye ana jitihada, ameitumia Yanga kama daraja kufika sehemu ya juu. Kwa sababu mimi na uhakika hata mchezo ujao anacheza na ndugu zetu wa hapa Afrika Mashariki, Kenya.
Mm. Mm.
Pacome ataanza, watakuwa nyumbani. Hiyo ni must.
Ndio.
Pacome ataanza. Watu wanaweza kazungumza leo Pacome sijui hajapiga pasi ya mwisho, labda hajafunga goli, wameshinda magoli mengi. Majukumu aliopewa uwanjani ni tofauti, amekuwa mbali na goli. Wewe kwa nafasi uweze kuwa anazitengeneza, angecheza karibu na goli, mimi naamini angefunga.
Mm.
Lakini mimi nilichopenda kutoka kwake, yeye ndo amepiga pasi ambayo imeenda kuzaa goli la 4. Umeona? Na ndio maana baada ya Kessie kufunga lile goli, amemfuata Ndingla, akamgusa na nani?
Ndio.
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Na Pacome. Yes.
Kwa hiyo
Sasa kushia uwanja mmoja na mtu kama Franck Kessie ambaye tulikuwa tunamuona anacheza ligi ya Italy.
Eh.
Yes. Anacheza Inter Milan. Sio jambo dogo.
Eh.
Yaani Yanga hiki kitu wanatakiwa wajipongeze, lakini jambo kubwa bwana Bibi Rehema.
Ndio.
Kwa nini Rehema?
Wanatakiwa kumaintain,
Eh.
Na mimi nilikuwa nataka na mimi nilikuwa.
walete kina Pacome wengi, wasibahatishe nao.